Ukiwa tu ni mtu ambaye ukienda mbele za Mungu kazi yako ni kupeleka tu hoja pasipo kujali ya kwamba there is a moment unahitaji kutega antena zako kujua kwamba Mungu anasema nini juu ya maisha yangu. So unapopeleka hoja zako mbele zake, maanake automatic kuna kitu ambacho unatakiwa ukipokee kutoka kwake, na hicho kitu ambacho unakipokea ndo kina maana kubwa sana ambayo itakuwa ndo password ya wewe kuona udhihirisho wa majibu yako. Lakini watu wengi wamefocus katika tu kuelezea mahitaji yao, kuelezea wanachokihitaji kutoka kwa Mungu, pasipo kujali ni kitu gani pia wanatakiwa kukipokea kutoka kwa huyo Mungu ambacho ndo kimebeba mpenyo au maelekezo ya namna gani ya kupokea majibu yao. For example, muda wote ambao tunaenda mbele za Mungu, kitu ambacho Mungu anakitoa maishani mwako most of the time, wakati mwingine ni hekima tu ambayo ni kama password ya namna ya kupokea udhihirisho wa majibu. Na hiyo yote ni kwa sababu unapoenda mbele za Mungu kumwomba, haimaanishi muda huo ndo anakupa majibu. Ukisoma katika Isaya anakuambia kabla mjaomba nimekwisha kujibu. Maanake majibu sio kitu kinachotengenezwa kipindi unaomba, tayari yapo katika mfumo, katika ulimwengu wa roho. Lakini kitu gani kinachotokea ni kipindi unaongea, yeye anakusikiliza, na anapokusikiliza, endapo akiona hoja zako zinamwelea na zimebeba uzito wa namna fulani ambao ni unamshawishi kuja kuwekeza maishani mwako, kitu atakachokifanya wakati huo anaweza akawekeza tu hekima ambayo ndani yake imebeba password ya namna ya kuunlock majibu yako ambayo tayari yapo katika ulimwengu wa roho. So it is very important kama mtoto wa Mungu uwe ni mtu ambaye unajua kabisa napoenda weponi mwa Mungu kuna kitu ambacho natakiwa kukipata, kuna kitu ambacho natakiwa kupata, na most of the time kitu ambacho Mungu anakupa hakupi jibu ya kile unachokitaka, atakupa instruction au maelekezo ambayo ndani ya hayo maelekezo ni kama hekima ambayo inakusaidia kuingia kwenye majibu yako au kutoka kwenye changamoto ambayo unapitia.